Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 7, Biblia inasema, ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi, na vile walivyonena kundi kubwa la Wayahudi na Wayunani wakaamini. Walakini Wayahudi wasioamini wakawataharakisha watu wa mataifa na kuwavutia nia mbaya juu ya ndugu. Basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa katika Bwana aliyelishuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao. Lakini jamii ya watu wa mjini wakafarakana, hawa walikuwa upande wa Wayahudi na hawa upande wa mitume. Hata palipotokea shambulio la watu wa mataifa na Wayahudi pamoja na wakubwa wao juu yao, kuwatenda jeuri la kuwapiga na kuwapiga kwa mawe, wao wakapata habari, wakakimbilia Listra na Derbe, miji ya Likaonia na nchi zilizo kando kando, wakakaa huko wakihubiri Injili. Bwana asifiwe. Katika mfululizo wetu huu tutaendelea kuangalia kila ambacho tulikiangalia Jumapili wiki iliyopita, mafanikio na upinzani katika huduma. Chochote kila ambacho tunakianzisha cha Mungu hakiwezi kukosa upinzani. Chochote kile ambacho ni cha Mungu, chochote kilicho kizuri cha Mungu, chochote cha Mungu utakachokianzisha, tarajia upinzani utatokea lini. Tarajia. Wakati mwingine hata katika huduma hapa huwa ninatarajia upinzani mara nyingi sana. Popote pale mimi ninapofanya kazi, kazi yoyote iliyo nzuri, kazi yoyote iliyo bora zaidi inapofanyika, lazima upinzani uonekane.
Yes.
Na ni muhimu sana ukatarajia. Ukitarajia inakusaidia kujiandaa. Lolote lile linaweza kutokea. Hata ndani ya kanisa, wakati mwingine wa amani tunaenda na amani, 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 amani. Lakini mara kadhaa huwa ninatarajia. Ukitaka kuingia kwenye huduma na unataka muda wote ni wa furaha, muda wote hauna upinzani, hiyo sio huduma ambayo Bwana amekuitia.
Yes.
Hakuna huduma ambayo utaifanya pasipo kupigwa majungu. Hakuna huduma utakayoifanya bila kundi la watu kuinuka na kukupinga. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Mstari wa 49 sura ya 13, wiki iliyopita tuligusia hapo na nilimalizia hapo. Biblia inasema neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Lakini ukiona lakini, maana yake ni muunganiko wa huku na huku. Lakini Wayahudi wakawafitinisha wanawake wataua wenye cheo na wakuu wa mji, wakawaharakisha watu wa waudhi Paulo na Barnaba. Umeona?
Yes.
Hawa ni Wayahudi, hawa wamekuwa ni adui wa Injili, ni adui wa kazi ya Mungu. Na walichokifanya, wakaenda kwa watu wenye vyeo, wakatafuta watu ambao wana influence kwenye jamii. Adui hawezi kumtumia mtu aliye wa kawaida sana, anaangalia mtu ambaye ana ushawishi. Inawezekana huyu mtu akifanya jambo likasikika masikioni kwa wengine, wataelewa vizuri. Na ndio maana mahali hapa inasema wao hawa wakatafuta wanawake wakuu wenye vyeo. Na ndio maana unapokuwa na cheo ni lazima uwe makini sana kwamba unakuwa upande wa aina gani, kwa sababu ni rahisi sana kutumika na kundi fulani ambalo linapinga ama linakubali. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na Biblia inasema hili kundi likachaguliwa kwa ajili ya kuwaudhi wanafunzi. Katika hapa kuudhi maana yake Maana yake ni kuwatesa. Kwa hiyo mateso haya yalikuwa yanatarajiwa, na baadaye tunaona wanakimbilia katika huu mji wa Ikonio. Baada ya kufika Ikonio, mambo yalikuwa vile vile kama kanuni ilivyokuwa. Kumbuka Jumapili nilisema hawa ndugu hawa waliingia kwenye sinagogi sio kwa ajili ya kuabudu, ila waliingia kwa ajili ya kuwapata Wayahudi.
Yes.
Hapakuwa na njia nyingine ya kuwapata Wayahudi isipokuwa kwenye masinagogi. Kwa hiyo hatuoni mahali ambapo walipofika walifika kwenye sinagogi kwa ajili ya kuabudu, kwa sababu hatujaona kabisa utaratibu wa ibada wowote ule. Kwa mara nyingi sana mitume waliingia kwenye masinagogi, lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwapata hawa Wayahudi.
Yes.
Kwa hiyo niliwaambia kwamba kuna sabato mbili. Kuna sabato ya Kikristo na kuna sabato ya Kiyahudi. Sabato ya Kiyahudi ni ile ambayo inaanzia katika hata ile iliyoanzia katika kitabu cha Kutoka, ambayo iko kwa mujibu wa sheria. Sabato ya Kiyahudi hii ni siku ya Jumamosi, ndio siku ya kwenda kwenye sabato ya Kiyahudi. Lakini sisi ambao ni Wakristo tunakwenda katika sabato ya Kikristo siku ya Jumapili, ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo baadhi ya makundi machache yasikuchanganye unaposikia kundi la watu wanasema wale watu wanaoabudu siku ya Jumapili, hawa wanaabudu siku ya mnyama, hawa wanaabudu siku ya jua, basi wataenda motoni. Waulize swali, je, kabla ya kuja dini hii ambayo wewe upo, wale wote waliokufa kipindi kile walienda wapi? Muulize, kwa sababu wale wanaosema kwamba wanarudi, wale wanaotetea sabato, wao wamekuja miaka sio ya zamani sana ukilinganisha na Ukristo, ukilinganisha na watu ambao wanamwabudu Yesu Kristo katika siku ya Jumapili. Kwa hiyo usitishwe sana na eneo lile. Kwa hiyo hapa tunaona wanaingia tena katika sinagogi, maana yake ni siku ya Sabato.
Yes.
Wana target siku ya Sabato, sio kwa ajili ya kuabudu, ni kwa ajili ya kuwapata hawa watu ili waweze kuokolewa. Biblia inasema kwamba mafanikio yakawa makubwa, kama ambavyo nimekuwa nikisema katika huduma haiwezekani tu kupata shida wakati wote, hapana, lazima mafanikio yawepo.
Yes.
Mahali hapa Biblia inasema wakalivyokuwa wakinena, kundi kubwa la Wayahudi na la Wayunani wakaamini.
Ndio.
Chapia Yesu makofi. Haya ni mafanikio, mafanikio makubwa, maana kundi kubwa likaamini.
Amen. Yes.
Jumapili tuliona pia kundi kubwa la watu wakaamini. Lakini mstari wa pili, walakini Wayahudi wasioamini ambao walikataa kuamini wakawatarakisha watu wa mataifa na kuwatia nia mbaya juu ya ndugu.
Yes.
Juu ya ndugu. Maana yake ni nini?
Mm.
Uadui ulitoka kwa hawa Barnaba na Paulo ukaenda kwa wale ambao wameokoka, kwa ndugu. Adui anapoanza uadui wake, anapoanzisha hapa, yeye anatamani kwenda kwenye kundi lingine.
Mm.
Kama ukikumbuka vizuri, nilisema mara nyingi watajaribu kusema maneno mabaya kwa wengine ili na wao wakuone wewe ni mbaya.
Yes. Ndio.
Hawawezi kukomea sehemu moja, wataenda kwa kundi lingine tena la watu wawaeleze wewe ni namna gani ni mbaya. Hebu angalia mahali hapa, Biblia inasema uadui huu ukatoka sehemu ya Barnaba na Paulo ukaenda kwa ndugu.
Mm.
Maana kwa ndugu hapa ni kwa washirika wengine wa kawaida.
Yes.
Bwana tusaidie sana.
Amina.
Bwana tusaidie. Kwa hapa unaona wakatia nia mbaya, wakaanza kueleza uadui, wakaeleza shida yao.
Amen. Yes. Mm.
Wakati katika hali ya kawaida, wakati walipokuwa pamoja hawakueleza ubaya wao hata siku moja. Mtu ambaye unaye wakati wote haelezi ubaya wako wakati wa raha, ataeleza ubaya wako wakati anapokuwa ameamua kuondoka, anapokuwa ameamua kujitenga na wewe.
Ndio. Yes. Mm.
Fikiria hapa, wanafunzi hawa wamejitenga sasa, sisi ni watu tunaomwamini Yesu. Hapa Wayahudi wasioamini, maana yake kabla ya kuamini walikuwa kitu hiki Tuko pamoja kanisa?
Kimoja. Amen.
Walikuwa kitu hiki Baada ya kuamini hawa wakajibainisha, aha, kumbe hawa watu ni wameamini.
Kimoja.
Wakatengeneza chuki, wakatia nia mbaya, wakatengeneza chuki kubwa miongoni mwa ndugu ili kundi hili lichukiwe. Na kwa kweli tukisoma historia ya kanisa inasema kwamba hata mateso ya kanisa la kwanza kabisa, sababu mojawapo ni kwamba hawa wasioamini walieneza habari mbaya juu ya Wakristo.
Yes.
Wengine wakasema kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana, basi watu hawa wanakula nyama za watu. Maana wanasema hii ni damu yangu, wanakula mwili ya watu, ni damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Wakayabadilisha maneno yale. Wale wanaokupinga, wanaopinga harakati zako, wanapokuwa wamekosa hoja, watatengeneza hoja nyingine ili kuhakikisha kwamba wewe umechafuka. Uwe na tahadhari hiyo. Yesu atusaidie sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hapa hiyo ndio nia, lakini ukweli ni kwamba lazima injili iendelee mbele.
Yes.
Pamoja na vikwazo vingi, pamoja na fitina, injili lazima ipenye. Amen.
Amen. Amina.
Mstari wa 3 tuusome hapo. Mstari wa 3 unasema hivi, ile imekataa kuwaka, haina shida. Basi wakakaa huko pamoja na vurugu zote zile, Barnaba na Paulo wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa katika Bwana aliyelishuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao. Mungu alikuwa ni mwenye neema juu yao, miujiza ikatendeka na mitume. Miujiza hii lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwafanya Wayahudi waweze kuamini. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Siku hizi kuna mabadiliko kidogo. Siku hizi kuna mabadiliko. Hata wale walioamini wanataka miujiza. Yaani huko kanisani ni Mkristo ana miaka zaidi ya 10 kanisani anasali, lakini anataka kuona miujiza kanisani. Kwa hiyo nimesema kuna tofauti.
Ndio.
Lakini lengo la muujiza lolote, muujiza wote unapofanyika una lengo la kumfanya mtu huyu aamini. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo, Roho Mtakatifu aliposhuka kwa mitume, hasa hawa Barnaba na Paulo, kwa sababu ya umishonari wao walihitaji karama ya miujiza.
Yes.
Walihitaji karama ya miujiza. Sikiliza, karama ya miujiza ilihitajika ili kuwafanya watu wa mataifa waweze kuamini. Haleluya.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana hapa Biblia inasema wakafanya ishara na ajabu nyingi kupitia mikono yao.
Amina.
Katika karama zile kuna karama, katika zile karama 9. Ni karama 9 au 12 wasomaji? Hawaelewi watu. Karama 9 12. 12 sio 9. Lakini katika zile karama kuna mojawapo inasema matendo ya nini? Ya miujiza. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Matendo ya miujiza kulingana na ahadi ya Yesu kwamba na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Lakini changamoto ambayo sasa makanisani watu wanakuwa nayo ni kwamba tumekuwa tukilazimisha hii miujiza ifanyike kwa namna yoyote ile. Hiyo ndio shida. Hizi ishara zitatokana na wale waaminio, lakini lengo la ishara hizi kubwa ni kuwafanya wale watu waamini. Hii inamaanisha kwamba usitarajie muujiza kutokea ikiwa kundi la watu wote wanaamini mahali pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Changamoto kubwa tulionayo sasa, tunatengeneza miujiza feki ili mtu aweze kuamini.
Ndio.
Nilishaona mtumishi mmoja aliniambia kwamba si dhambi kufanya muujiza feki ikiwa lengo lake ni kuwasaidia watu waamini. Kwa sababu akasema hivi, kwa sababu mimi nikifanya muujiza feki alafu watu wakaamini, faida sio kwangu, ni kwa ufalme wa Mungu. Akili hapo. Hiyo tunasema katika zile falsafa, Katika falsafa ya pragmatism, kama mtu amewahi kusoma falsafa pragmatism, inaamini kwamba sisi tunaangalia matokeo.
Haipo.
Matokeo yakiwa mazuri, basi njia iliyotumika ni nzuri. Kama mimi nilifanya muujiza feki na watu wengi au madala yote ikaamini, basi nilifanya vizuri kufanya ule muujiza feki. Na ndio maana tuna miujiza feki makanisani.
Ndio.
Unampanga tu mtu, unampanga mtu, unakaa naye hapo. Naongea na Lafa hapa, wewe bwana Lafa, wewe umezaliwa wapi? Atasema alikozaliwa mimi na noti hapo. Alafu baada ya hapo akija umewahi kuwa na mchumba, wakakupiga chini. Atanieleza basi na watu wakajua kweli asha kupigwa chini labda. Mimi nanukuu tu hapo na kikaratasi changu kidogo. Alafu nikiingia kwenye ibada, yuko mtu mmoja hapa amevaa t-shirt nyeusi. Na kijana huyu amepitia mapito magumu sana. Ulizaliwa sehemu fulani, tarehe fulani. Oh, niendelee kusema nisiseme? Sema baba.
Sema.
Ya, ninamuona, ninaona mahusiano yako yamekuwa ya tabu mpaka sasa hujaoa. Unapitia changamoto nyingi sana. Sasa leo ni siku yako. Sogea hapa, unaitwa. Ninaona kama jina linaanzia na R, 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 R. Alafu kule jina la ubini linaanzia na D, iko D. Ni kama Daudi hivi, naiona kwa mbali. Daudi hivi. Alafu lazima ukimbie hapa, sisi tumeshapangana. Sasa watu wote wanaangalia, watu wote wanaangalia kwa makini sana, wananisikiliza. Hapo naanza kupiga story kidogo pale, naeleza kidogo pale, tayari nishawachanganya. Wiki ijayo watakuja na jirani zao. Fulani alipatiwa kweli kweli. Kweli inaonekana matokeo ni mazuri kwa sababu watu wengi watakuja kanisani na watu wengi wataamini na wataniamini mimi. Lakini ukweli ni kwamba tumepangana.
Yes.
Wengi wanapangana, unaowasikia kwenye maredio, wengi wanapangwa.
Ndio.
Hata mimi siku nikienda redioni, unawapanga watu, unawapanga akina Furaha pale, ukawaambia Furaha, piga simu saa 6 nitakuwepo mimi redioni. Winifrida, piga simu usiache. Sasa ukipiga simu mimi sina kujua.
Yes.
Nakwambia tumeshapangana. Hivi vitu vinapangwa. Lengo ni kwamba wewe uamini. Sasa baada ya hapo kweli watu wakisikia watasisimuka kweli, na fulani amepatiwa, fulani amepatiwa, fulani.
Ndio.
Rafiki yangu sikiliza, hayo mauzauza hayo yanawezekana matokeo yakawa ni mabaya, lakini means ni mbaya iliyotumika, maana yake hiyo ni dhambi. Na kwa nini tufanye muujiza feki ili hadi Mungu anaweza akafanya muujiza wa kweli?
Yes.
Bwana atusaidie sana.
Amina.
Tukisimama na Bwana, na Bwana kwa makusudi yake ataufanya muujiza.
Yes.
Sasa kwa sababu ya watu kutaka muujiza kila wakati, hata kanuni za kawaida ambazo Mungu ameziweka watu hawazifuati. Mungu ameweka kanuni, kanuni kabisa. Maisha haya yana kanuni zake.
Ndio.
Kuna kanuni ambazo ameziweka ili tuweze kufanikiwa.
Yes.
Kuna kanuni ameziweka ili tuweze kuendelea kwenye maisha haya. Nilipokuwa nasoma leo kitabu fulani, ni kitabu cha Waamuzi, kwamba wale kabila la Wadani walikuwa wamepewa ile nchi. Yoshua alipokuwa anagawanya yale mataifa, kabila la Wadani walipata eneo fulani. Hawakwenda kumiliki, kwa hiyo hawakulimiliki lile eneo, pamoja na kwamba Bwana alikuwa amewapa lile eneo. Na siku moja Yoshua aliwalaumu sana, akamwambia, kwa nini hamjaenda kumiliki eneo lile? Kwa sababu Bwana amewapa. Biblia sehemu nyingine inasema kwamba eneo lingine walikuwa wameshindwa kwenda kumiliki kwa sababu watu wa mahali pale walikuwa na magari ya chuma. Elewa maana yake. Biblia inaposema hivi inamaanisha kila mtu lazima awajibike kwa nafasi yake. Mungu akisema kwamba nimekupa pale, haimaanishi unakwenda kuchukua tu.
Yes. Ndio. Yes.
Acha ushamba wewe. Eti unakuja tu kuombewa hapo afu ukaokote tu, hamna hela ya kuokota hapo. Hela inachukuliwa kwa tabu.
Ndio. Yes.
Pamoja na kwamba Bwana amekubariki, lakini tabu lazima upate. Sasa watu wengi hawataki tabu.
Ndio.
Unataka kuoa, unafunga wiki mbili. Why? Unaangalia tu kwamba huyu yuko sawa au sio sawa. Au unakwenda kujustify mawazo yako kwa Mungu. Mara nyingi tukienda kuomba tunaenda kujustify, Bwana unamuonaje huyu? Anamuonaje wapi? Ona wewe. Kwani anaishi na Bwana, utaishi naye wewe. It's a problem. Watu hawataki kutumia ufahamu wao wa kawaida, sasa wamegeuka kukimbilia miujiza, na mtapigwa sana nyie.
Yes.
Bwana wasaidie tu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe. Anyway, mstari wa 4 unasema lakini, imekuja tena lakini.
Amen.
Ukishaona lakini ni matatizo. Lakini jamii ya watu wa mjini wakafarakana. Unaona uadui huu sasa au upinzani huu katika huduma umeugawa mji.
Yes.
Mji unagawanyika vipande viwili.
Ndio.
Kundi la kwanza ni kundi la mitume. Kundi la pili ni kundi la Wayahudi. Mara nyingi sana upinzani, nilikumbukeni pia maneno yangu nilipozungumza upinzani, niliwaambia sio masuala ya vyama vya upinzani, hayo achana nayo. Hayo mambo ya vyama vya upinzani apply mwenyewe, lakini mimi sizungumzii hayo. Ila ninachotaka kusema ni kwamba watu ambao wanaleta shida hata ndani ya kanisa mara nyingi sana huwa wanajaribu kuwafanya watu wagawanyike vipande vipande.
Ndio.
Wanatengeneza magrupu na makundi ndani ya kanisa. Ni hatari sana, hatari sana. Kuna watu wanaopenda kutengeneza makundi ndani ya kanisa. Halafu hilo kundi ndani ya kanisa linapotengenezwa, hilo kundi linajibainisha, pengine labda linakubaliana na mchungaji au lingine halikubaliana na mchungaji, au lingine linakubaliana na hoja za kiongozi huyu, au lingine linakataa hoja za kiongozi huyu. Sasa pale moja kwa moja watu, kwa sababu unajua watu wa kawaida hawawezi kufikiri sana, lazima wawe kwenye ama kundi hili ama kundi hili. Na matokeo yake watu hawa wanapokuwa wamegawanyika, wanafanya mwili wa Kristo ugawanyike.
Yes.
Nimekuwa nikiwashauri watu wa Mungu kila siku na kila ninapopata nafasi, usijaribu kujiunga na kundi lolote linalopinga uongozi wa kanisa.
Amina.
Narudia, usijaribu kujiunga na kundi lolote linalopinga uongozi wa kanisa.
Amina.
Ule uongozi wa kanisa ama unakosea ama haukosei. Isiwe sehemu ya dhambi yako kujiunga kupingana na viongozi wale. Ikiwa Bwana amewaweka atawatoa mwenyewe.
Amina.
Sio kazi yako kuwatoa.
Yes.
Mwache Bwana awatoe yeye mwenyewe.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amina.
Yesu atusaidie sana. Maana kuna watu wengi wamejikuta wameingia kusema viongozi wao.
Amen.
Wamejikuta. Yaani hivi unajua kwamba kwenye kupinga haya mambo unaweza ukajikuta upo katikati ya majungu yale. Yaani hata uelewe uliingiaje. Unajikuta tu na wewe umeingia na karoka kupinga. Unaingia na karoka kumsema hata kiongozi wako. Kana ingia moja kwa moja kale karoho. Si kakoje? Yaani unajikuta umeshakuwa katikati na unaelewa.
Ndio.
Umeshaelewa mwelekeo wako ni kuwasema vibaya hawa viongozi. Mtu wa Mungu sikiliza. Epuka dhambi ya namna ile.
Yes.
Iepuke kwa gharama zozote zile.
Amina.
Utaiepukaje sasa? Hekima. Muombe Mungu. Kwa sababu kuanzia sura ya 13 hii mwishoni, sasa hivi ni migogoro tu ndani ya kanisa sasa hivi. Tunaona ni vitimbwi tu kwa Barnaba na Paulo. Hawawezi kufanya kazi yao vizuri. Hawawezi kupata nini? Utulivu. Hakuna utulivu. Wakijaribu kuhubiri injili mahali hapa wanapigwa mawe. Wakijaribu hapa wanapigwa. Sasa matokeo yake tunaona mahali hapa pakatokea shambulio la watu wa mataifa na Wayahudi pamoja na wakubwa wao kuwatenda jeuri na kuwapiga kwa mawe. Wakapanga mbinu ya kuwaua. Mstari wa 6 unasema wao wakapata habari wakakimbilia Listra na Derbe, miji ya Ikonia na nchi zilizo kando kando, wakakaa huko wakihubiri Injili. Pamoja na upinzani wote, bado Mungu anawalinda watu wake.
Amina.
Bado Mungu anakulinda wewe uliyesimama upande wa kweli.
Amen.
Na ni muhimu sana pia muelewe unachagua upande upi. Hapa tunaona kwamba kuna wale Wayahudi waliokuwa upande wa mitume na kuna wale ambao walikuwa ni upande wa Wayahudi. Unachaguaje upande? Unaelewaje kwamba huu ni upande sahihi? Unaelewaje? Bwana akusaidie tu.
Amina.
Bwana atusaidie. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amina.
Ni lazima tu Bwana atusaidie ili tuelewe ni upande upi.
Yes. Ndio.
Maana wale waliosimama kinyume na Paulo na Barnaba wao walijua ndio wako upande sahihi.
Yes.
Na wale waliokuwa upande wa mitume hawa na wao walijua wako upande sahihi.
Ndio.
Ni nani anaweza akasaidia mambo haya? Ni Yesu peke yake atupe Roho Mtakatifu wa kutuelewesha kwamba upande huu ni upande sahihi na upande huu sio upande sahihi. Lakini ni vizuri sana kama kanisa kujiepusha na makundi ya aina yoyote ile ambayo yanaonyesha kupinga kazi ya Mungu.
Amina. Amina.
Jiepushe na makundi ya namna ile.
Yes.
Jiepushe makundi ya namna ile, jiepushe nayo. Kusimama na kusema msimamo wako. Watu wengi wanapenda kusimama, ninasimama na msimamo huu. Watu wengine wanapenda, nilishawaambia. Watu wengi wanapenda, akitaka hata kuhama kanisa anataka atangaze. Na mwingine anataka apewe na maiki. Jamani, mimi sasa nimetumika mahali hapa vya kutosha na Bwana amenibariki, mimi nahama ili kanisa, nahamia pale.
Yes.
Unasema ili iweje? Si uhame kimya kimya.
Ndio.
Hivi unajua kwamba unapohama kwa kutangaza lengo lako ni nini? Tunajua lengo lako ni kutaka kutengeneza makundi ndani ya kanisa.
Yes.
Unataka kuondoka, ondoka tu. Kwani ulivyokuja hapo ulitangaza? Ulivyokuja hapa kanisa ulitangaza?
Hapana.
Kwa nini usiondoke kimya kimya hivyo hivyo, ikawa hivyo, ikawa fulani kapotea, kapotea, kapotea?
Hapo sasa.
Na unajua sisi tunasahau ndani ya wiki moja tu kama alikuwepo na fulani, hatujui.
Yes.
Bwana atusaidie sana.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti mtu anataka kuondoka kanisani, anataka aandike barua ya kuondoka. Unaandika barua ya nini? Wewe unaandika barua ya nini? Ondoka tu.
Yes.
Unaweka msimamo hapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaonyesha ni namna gani shetani anatumia makundi ya watu. Unaweza ukawa unatumiwa na shetani afu uelewi.
Ndio.
Hivi unajua hauwezi kuelewa kama shetani ameshaanza kukutumia.
Yes.
Jiepusheni, jiepusheni kwa gharama yoyote ile. Epuka kutengeneza makundi ndani ya kanisa. Hata kama kiongozi, mchungaji kiongozi analeta shida, mwachie Bwana, ataenda kushughulika naye.
Amina. Yes.
Wewe usiwe sehemu ya kutengeneza magrupu ambayo yatasababisha mwili wa Kristo utengane na ugawanyike. Mwili wa Kristo unagawanyika haraka mno.
Yes.
Mimi hapo ukisimama eti unaaga kanisa kwamba ninahamia pale, nitakujibu hapa hapa kwamba brother, nenda tu.
Yes.
Nenda tu, usitake sympathy, usitake faraja. Mtu wa namna ile anayeaga anataka faraja au anataka kundi la watu la kumfuata. Hatukufati ngo. Wewe kama unaenda, nenda mwenyewe.
Ah, yes.
Yesu atusaidie.
Amina.
Kwa hiyo hapa tunaona makundi mawili tayari yametokea ndani ya kanisa, mji mzima. Wengine wanasupport huku, wengine wanasupport huku. Ni kama wakati ule wa Yesu, wakati ule katika kundi, kuna kundi lililokuwa linamfuata Yesu, lingine halimfuati Yesu. Hata hawaelewi. Wengine wanamsupport Yesu, wengine hawataki. Hawaelewi. Ni kwa sababu tu ya watu. Na watu wanaoweka makundi ndani ya kanisa huwa wanaangalia faida zao.
Yes.
Wana vifaida vidogo vidogo.
Ndio.
Na wana vimsimamo vidogo vidogo ambavyo wanasimama navyo, na wanataka sasa wakuaminishe na wewe kwamba hicho wanachokisimamia ni sahihi, lakini mara nyingi si sahihi.
Yes.
Yesu atusaidie.
Amina.
Hawa Wayahudi ni viongozi wao. Unajua kwa nini walikuwa wanawakataa kina Barnaba na Paulo? Ni kwa sababu Barnaba na Paulo walikuwa wanatangaza habari njema kwamba Torati imekwisha, Yesu ndiye mtawala wa kila kitu.
Yes. Amen.
Maana ya kusema kwamba Torati imekwisha, maana yake unasimamisha kazi ya makuhani. Makuhani hawana ulaji tena.
Ndio. Yes.
Hizi umeelewa? Maana yake walikuwa wanakomesha kazi za watu.
Amina. Ndio.
Na wale watu hawakuweza kuvumilia kabisa. Maana ukishasema kwamba Yesu Kristo ni kuhani mkuu, halafu kuna kuhani mkuu mwingine duniani, anatafakari, aha, kumbe mmekuja kunimalizia kazi yangu. Lazima apinge, lazima ainue vikundi vidogo vidogo vya kukupinga.
Ndio.
Lakini injili inapohubiriwa lazima isonge mbele. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wow. Siku ya Jumapili tutaangalia kutoka mstari wa 8 mpaka ule mstari wa Wa 13. Bwana atatupa neema hiyo, tutaangalia. Lakini mimi nataka nikutie moyo, usiogope upinzani katika maisha haya.
Amina.
Kama unataka watu wote wakubaliane na wewe, hautafanya kazi ya Mungu.
Yes.
Sikiliza, kama unataka watu wote wakubaliane na wewe, nakwambia hautafanya kazi ya Mungu.
Yes.
Ukitaka kufanya kazi ya Mungu na usimame imara, kubali na ujue ya kwamba au tazamia ya kwamba kuna watu ambao hawatakubaliana na wewe.
Yes.
Kuna watu ambao watapingana na wewe. Kuna watu ambao wataenda kinyume na wewe.
Ndio.
Kuna watu ambao mtaanza safari pamoja, lakini along the way watachoka na kurudi nyuma.
Yes.
Usikate tamaa, wewe songa mbele. Ikiwa Bwana amekupa maono hayo ya huduma, songa mbele, usirudi nyuma hata siku moja.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, inaweza ikatokea ndani ya familia watu wakawa kinyume na wewe tu.
Mm.
Yaani ndani ya watu ambao mnafahamiana nao, wengine mnaenda mnaenda hawajajua maono yako, lakini wanajua maono yako mbali sana, wanaamua kurudi nyuma.
Yes.
Ninapenda sana ndugu zake na Yesu. Mwanzoni hawakuyajua maono ya Yesu, lakini baada ya kuyajua maono ya Yesu wakaungana na Yesu, wakapiga kazi ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiondoka huyu au asipokuunga mkono huyu, Mungu ameandaa watu wengine wa kukuunga mkono.
Ndio.
Inawezekana huyu akakataa kukuunga mkono, Mungu ana watu wengi wa kukuunga mkono.
Amen.
Simama na Mungu, simama na Yesu, na mambo yote yatakwenda kuwa sawa. Ila usisahau jambo hili ya kwamba upinzani utaendelea kuwepo kwenye maisha yako mpaka utakapoondoka kwenye dunia hii.
Yes.
Tarajia, tarajia, iwe kazini, popote pale, popote pale, tarajia, tarajia vitakuwepo.
Mm. Yes.
Somo la leo linaishia hapa. Tunakwenda mbele za Mungu ili tuweze kumwomba Mungu. Katika maisha haya tunao upinzani mwingi. Kulingana na somo hili hapa, ulikuwa ni upinzani wa kihuduma. Upinzani wa kihuduma, ni vizuri kwa kanisa kusimama mbele za Bwana na kupinga kwa mamlaka ya Kristo.
Amina.
Yesu alituagiza kuomba. Yesu alituagiza tuombe nyakati zote, tuombe. Na mojawapo ya mambo ya kuombea ni haya mambo ya upinzani ndani ya huduma.
Yes.
Wakati mwingine kile unalotaka kufanya wanapinga, lakini muombe Mungu siku ya leo akuinulie watu ambao watasimama na wewe.
Amina.
Akuinulie watu ambao watasimama na wewe. Lakini muombe Roho Mtakatifu pia akupe hekima na maarifa ya kusimama upande ulio sahihi.
Yes.
Maana migawanyiko itaendelea kuwepo ndani ya kanisa, lakini uko upande upi ambao ni sahihi? Kuna upande mwingine sio sahihi.
Yes.
Wakati mwingine unaweza kujikuta umekaa upande wa waasi bila kujua. Unahitaji Roho Mtakatifu akueleweshe, unahitaji Roho Mtakatifu akwambie, akupe picha kamili ya mambo namna yalivyo.
Mm. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini pia uko mahali hapa, wewe ni mtumishi, unamtumikia Bwana. Ni ombi, ni kumwomba Mungu kabisa kwenye huduma hii kwamba mambo mabaya au mambo yasiyopendeza au migawanyiko inapotokea ndani ya kanisa isiliharibu kanisa la Mungu. Maana itatokea tu.
Yes.
Hata kama usipotaka wewe, itatokea tu.
Ndio.
Katika matarajio kama hayo, mwambie Bwana upite salama. Tumwombe Mungu kundi lipite salama. Katika vipindi vya kujaribiwa, kikundi ipite salama.
Amina.
Vikundi vya kwaya vipite salama kwenye majaribu.
Amen.
Vikundi vya praise and worship vipite salama.
Amen.
Vikundi vya wamama vipite salama. Hayo ni maombi yetu mbele za Bwana.
Amina.
Tunamwomba Mungu vikundi vyote vipite salama wakati wa majaribu na viweze kusonga mbele, kwa sababu kile alichokianzisha Mungu atakwenda kukikamilisha.
Yes.
Hakuna kazi ya Mungu inayoanzia na anayoianzisha na ikaishia njiani.
Amina.
Hapana, hakuna inayoishia njiani. Kazi yote iliyoanzishwa na Mungu inafika mpaka mwisho. Tusimame sasa.
Amina.
Nimeongea mambo mengi sana. Wewe umeshajua ni jambo gani la kuombea, lakini hayo ambayo nimeyasema, kwanza kuombea sehemu ya maisha yako kwa ujumla. Upinzani wowote ambao umepangwa, upinzani wa kipepo, upinzani wa kishetani, huo unaukataa kwa jina la Yesu. Lakini muombe Mungu akupe nguvu, uweza na mamlaka ya kustahimili wakati wa majaribu ya namna ile.
Wakati wa upinzani unapoinuka juu ya maisha yako, juu ya huduma na juu ya familia na juu ya maisha kwa ujumla.
Yes.
Naomba wimbo tuweze kumwimbia Mungu kwanza, alafu baadaye tutaomba. Tunazo dakika kadhaa hapo za kuomba kabla ya kuahirisha ibada yetu. Ninaomba wimbo, wana praise, tusaidie wimbo wa kuabudu, na baada ya hapo tutakwenda kumwomba Mungu pamoja kama kanisa.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe.